Utamjuaje mtu aliyekombolewa kifikra? Hizi hapa ni sifa 19. Na hii ni sehemu ya pili. Mwandaji ni Denis Mpagaze. Mimi naitwa Ananias Edgar. Tunaendelea na sehemu ya pili. Sifa ya 9. Watu waliojikomboa kifikra ni jasiri siku zote, maana imeandikwa, woga wako ndio kifo chako. Rose Muhando aliimba, woga wako ndio umaskini wako, hofu yako ndio kifo chako, mashaka yako ni adhabu yako. Kila kitu unasema huwezi, kwani wengine wanaweza vipi? Uoga husababisha hasira, hasira husababisha chuki, chuki husababisha mateso, alisema Yoda. Kumbuka chuki moyoni ni sawa na kumeza dawa ya panya ili afe mtu unayemchukia. Uoga ndo hufanya viongozi wenye mashaka kuumiza watu wao. Uoga ndo chanzo cha ushirikina na ukatili. Kushinda uoga ni chanzo cha hekima, alisema Bertrand Russell. Uoga umewaumiza watu wengi kuliko silaha yoyote ile duniani. Watu wote wenye mafanikio ni washindi. Walishinda hofu. Stop worrying and start living, alisema Dale Carnegie. Uoga ukizidi unapata ukichaa. Watanzania kwa uoga sijui nani aliyeturoga. Yaani inafikia hadi konda wa daladala na kuambia rudi nyuma hata kama nafasi hakuna, lakini huwezi mwambia, badala yake unajisogeza hadi waliokaa na kuonea huruma na kitambi chako. Chuchumaa chini, tuwapite matrafiki, na kweli baba wa watu na chuchumaa kwa sababu unamuogopa konda. Kuna mtu aliwahi kusema kama watu wote wataushinda uoga, hali itakuwa mbaya kuliko ilivyo leo. Huyu naye ni muoga tu, hana lolote. Uoga ni kirusi cha kuogopwa kuliko hata ukoma. Unaweza ukawa mzuri sana kwenye kufanya jambo ila unapoingiza hofu tu kila kitu kinayeyuka. Ndiyo maana Wakristo wameambiwa mara 365 kwenye Biblia usiogope. Sifa ya 10. Watu waliojikomboa kifikra ni wabunifu, maana imeandikwa ubunifu ndo baba wa maendeleo yote duniani. Afrika wengi hatujui maana ya ubunifu. Ubunifu lazima utoe jibu kwa changamoto za jamii. Huwezi tengeneza helikopta ya mabati au baiskeli ya miti ukasema ni ubunifu. Huu sio ubunifu. Ni maigizo ya vitu vya watu. Hapa utapongezwa kwa kuiga. Kwa sababu unaweza sema umebuni kitu leo. Kumbe yuko mtu ameshatengeneza kitu kama hicho miaka 1000 iliyopita, na hicho ndicho wafanyacho watumwa wa fikra. Waliojikomboa hawafanyi hayo. Sasa hivi kila mtu anafuga kuku wa nyama. Kila mtu anataka kuimba kama Diamond Platnumz na Rose Muhando. Na kusema ni ubunifu. Na ukiongea unapigwa swali, wewe cha kwako kiko wapi? Hatuwezi kuendelea kwa maigizo tu. Watu wanapambana kwenda mbele, sisi tunapambana kurudi nyuma. Ubunifu sio kukopi vya watu, ni kuibua vipya ili wakopi kwako. Sifa ya 11. Watu waliojikomboa kifikra ni wavumilivu, maana imeandikwa mvumilivu hula vilivyoiva. Mpasua mawe baada kutwanga jiwe zaidi ya mara 100 bila mafanikio. Aliamua kuachana nalo. Lakini alipokuja mwenzake aligonga nyundo moja tu, jiwe likapasuka. Epuka kukata tamaa. Ishi kwa matumaini. Matumaini hayaui. Watu wanapokuambia kata tamaa, matumaini yanasema jaribu tena. Watu wanapokuambia matatizo ni mengi, matumaini yanasema matatizo yana mwisho. Watu wanapokuambia mlango wa kazi umefungwa, matumaini yanasema Mungu anafungua mlango mwingine, alisema Padre Kamugisha. Mlango ukifungwa, using'ang'anie kuuvunja. Pitia hata dirishani. Maana yake hakuna kurudi nyuma. Wanafanya hivyo waliojikomboa kifikra. Ni ving'ang'anizo wa mafanikio kama stempu ya barua. Haibanduki hadi barua ifike. Uvumilivu wako uwe kama nywele na kucha. Haijalishi unavikata mara ngapi lakini haviachi kuota. Kwa watu waliojikomboa kifikra, maji yakimwagika yanazoleka. Huwezi kumshinda mtu asiyekata tamaa. Haijalishi uko taratibu kiasi gani, ili mradi hausimami, alisema Confucius.
Pole pole ndo mwendo. Kama huwezi kukimbia tembea. Kama huwezi kutembea tambaa. Kama huwezi kutambaa jiburuze. Hakikisha huwachi kusonga mbele, alisema Martin Luther Jr. Usikate tamaa kabla miujiza haijatokea, alisema Fanny Flagg. Uvumilivu unaweza kuivisha mawe, kwa hiyo vumilia. Sifa ya 12. Watu waliojikomboa kifikra hawana visingizio, maana imeandikwa majuto ni mjukuu. Utasikia mshua angenipeleka shule nisingekuwa hivi. Na wakati wapo wengi walikwenda shule na bado maisha yamewabinua. Utasikia ningekuwa na mume nisingedanga. Na wakati tunawaona wenye waume wanatamani wafe wakadange. Utasikia ingekuwa kipindi cha awamu ya 4 ningekuwa nimejenga, na wakati kuna watu wanaporomosha majengo ya adabu awamu ya 5. Utasikia kwanza sina hela ya kula vizuri, mazoezi ya nini. Hivi ni visingizio. Utavikuta kwa watumwa wa fikra pekee. Tracy B, katika kitabu chake cha No Excuse, anasema ikiwa utatafuta sababu ya kutokufanya jambo fulani utaipata. Visingizio humpa mtu faraja na kumtia moyo anaposhindwa kutimiza malengo yake. Utasikia dunia imejaa mitihani. Wenye muda hawana mitaji. Wenye mitaji na muda hawana ujasiri. Wenye ujasiri na mitaji hawana akili ya biashara. Wenye akili ya biashara hawana mitaji. Ni kweli, changamoto ni nyingi, lakini hakikisha unakaa juu yake. Ukijifariji kwa ukweli huo, hautohisi una deni la kufanya jambo hapa duniani. Mtume Paulo aliandika vitabu kibao pamoja na misukosuko ya kufungwa mara kwa mara gerezani. Ngugi wa Thiong'o aliandika kitabu cha Shetani Msalabani akiwa jela. Hata Adolf Hitler aliandika kitabu cha Harakati Zangu akiwa gerezani. Hawa waliandika kwa sababu hawakuwa na msamiati kisingizio katika vichwa vyao. Sikiliza, hakuna siku utapata muda wa kutosha kwa kufanya jambo unalolitaka. Wala hakuna siku utakayokuwa na pesa ya kutosha kujenga nyumba uitakayo. Kikubwa anza na pesa ulionayo mkononi, usihairishe, alisema Milan Alan. Redio inayowika kwa mamlaka mkoani Ruvuma. Siku moja Denis Mpagaze na viongozi wengine wa redio Jogoo wakiumiza kichwa namna kulipa deni fulani hivi la redio. Milan alifika ofisini na mafundi ujenzi na kuwaamuru waanze kupima idadi ya vioo kwa ajili ya jengo ambalo hakuwa na pesa kulijenga. Denis Mpagaze ambaye ndo alikuwa mtendaji mkuu wa kituo hicho aliishia kumshangaa. Leo hii ukifika Jogoo utashangaa kuona jengo la kisasa lililosimama ndani ya miezi mitatu. Ndo studio yao ya kisasa. Milan ni kijana mdogo kiumri lakini mzee kifikra. Ni kijana ni tafasiri ule msemo wa kidogo kidogo hujaza kibaba. Anakwambia hata Roma haikujengwa wakiwa na pesa ya kutosha. Walidunduliza. Bwana we. Musa aliulizwa na Mungu una nini mkononi? Akasema nina fimbo. Akapiga mwamba, maji yakatoka. Watu wake wakanywa maji kukata kiu, maji ni uhai. Mchungaji Peter Msigwa aliwahi kusema, katika maisha kuna vitu vingi vinaweza kulaumu na kutafuta visingizio. Ni kweli mfumo unaweza kuwa umekuangusha. Wazazi wanaweza kuwa hawajakutendea haki. Wanasiasa wanaweza wakawa wametoa ahadi hewa. Inawezekana mvua imenyesha kupita kawaida, imesababisha mafuriko yaliyokuletea hasara. Haya yote yakitokea, unaweza kulaumu mvua, wazazi, walimu, wanasiasa, serikali, upepo, joto au tuseme baridi. Vyote hivi haviepukiki katika maisha mwanadamu. Una hiari ya kujifunza kuishi katika mazingira hayo na kufikia ndoto yako au baki kulialia na kulalamika bila kuchukua hatua yoyote ya kujikwamua, halafu tuone utapata nini. Una hiari ya kujifunza kuishi katika mazingira hayo na kufikia ndoto yako au baki kulialia na kulalamika bila kuchukua hatua yoyote ya kujikwamua, halafu tuone utapata nini. Mchungaji Msigwa anaendelea kusema, huwezi kubadili wazazi, ila unaweza kutafuta namna bora ya kuishi nao. Huwezi kuzuia mafuriko, ila unaweza kujifunza kuogelea. Huwezi kuzuia wanasiasa wabaya, ila utajifunza kuchagua kwa umakini. Huwezi kuzuia baridi, ila utajifunza kuvaa nguo za joto.
Majira hayabadiliki kwa kulaumu, njia sahihi ni kujifunza kuishi katika majira husika. Huwezi kubadilisha majira au nyakati kwa kuchana ukurasa wa kalenda. Jifunze kuishi katika majira husika. Kuna uzi niliusoma Jamii Forum ulisema, ukitaka kufilisika oa mke kutoka familia maskini. Uzi unaendelea kusema, vijana mnaoanza maisha msikurupuke kuoa tu sababu ya kupenda. Jaribu kuchunguza na familia ya huyo unayetaka kumuoa kiuchumi na kiutamaduni pia. La sivyo hamtaisha kurusha vijembe ukweni kwamba wanawategemea. Kuna familia ukioa unaweza kujuta kwa mizinga kutoka kwa mashemeji, mama mkwe, baba mkwe, hadi unaweza kujikuta umechanganyikiwa. Hivi ni visingizio vya kishamba tu. Kuoa maskini sio issue. Issue ni kuendelea kuishi na mke maskini na wakati ana nguvu na akili. Pambaneni muone kama hamjatoboa. Huwezi kukwepa kusaidia ukweni kwa kujuta kwamba ulioa familia maskini. Bali unaweza kubadili hali hiyo kiasi kwamba wanapokuomba uone kama unatoa change vile yani. Siku hizi naona vijana wanapambana kuoa familia za kitajiri ili kukwepa mizinga ya kutoka ukweni. Hivi, unazijua familia za kitajiri? Sikiliza tajiri anayetumia vitu vya gharama si kwa vikose. Msinga wake mmoja tu, utakusambaratisha hadi wakumbuke kina cha usiku na Anifa. Uliowaacha kwamba wanatoka familia maskini. Ni umaskini wa fikra, kuogopa kuoa familia maskini. Michelle Obama hakutoka familia tajiri, baba yake aliishi maisha ya kuungaunga kama fundi bomba. Lakini leo Michelle hakamatiki. Kuna watu wameoa familia maskini, wamepambana na wake zao, leo wana mawe na wamejenga hadi ukweni. Lakini kitu cha kushangaza, unakuta anayesema hawezi kuoa familia maskini, yeye mwenyewe ni maskini wa kutupa. Leo hii wanawake wote wangesimika kwamba hakuna kuolewa na mwanaume maskini, kuna wanaume hapa duniani wasingeoa kabisa. Tupigeni kazi tuache kusingizia umaskini. Sifa ya 13. Watu waliojikomboa kifikra hufanya vitu wanavyovipenda maana imeandikwa. Ipo tofauti kati ya kufanya unachokipenda na kupenda unachokifanya. Cristiano Ronaldo aliacha shule na kuingia kwenye mpira kwa sababu aliupenda. Japo wazazi wake hawakupenda, Ronaldo hakuwasikiliza kabisa. Yeye aliusikiliza moyo wake. Hakuwa tayari kujeruhi maisha yake kwa kuwafurahisha wazazi wake kama unavumia wewe hapo. Ulipelekwa kusomea sheria na wakati ulipenda ufugaji. Umepoteza muda kwenye shule ya sheria lakini leo umerudi kwenye kilimo na ufugaji, unabangaiza maisha. Sikatazi watu kusomea sheria. Hapana. Kama moyo wako uko kwenye sheria kwa dhati udondoshe huko. Ruhusu moyo wako uishi ndani ya unachokipenda. Haijalishi unapenda nini, ukifanya kwa dhati lazima utoboe. Wekeza kwenye unachokipenda. Kama unapenda kusafiri, tengeneza fursa kutokana na safari. Unaweza kuanzisha kampuni ya usafirishaji, ukapata pesa na kusafiri juu yake. Kama unapenda mitindo na urembo, fungua duka la urembo ili ujirembe huku ukiuza. Hata mlevi anaweza kufungua baa ili ajiingizie kipato wakati huo huo akilewa. Kama unapenda kilimo, anzisha kilimo. Unaweza anzisha kiwanda cha kusindika mazao ya kilimo. Kama unapenda kuandika, fanya uandishi kama biashara. Unapofanya ukipendacho unapata motisha binafsi lakini pia unajiamini. Ukifanya kitu unachokipenda, utafanya kwa bidii hadi kifanikiwe. Haijalishi unakumbana na changamoto nyingi kiasi gani, unafanya hivyo kwa sababu una hati miliki ya hicho kitu moyoni mwako. Waajiriwa wanaofanya kazi wanazozipenda utawakuta ofisini hadi weekend na ndoo hao wanafanya kazi hadi usiku wa manane na wanasahau kula. Tena wakisikia kuna holiday wanaugua kabisa. Hata kwa wanafunzi, ukiona mwalimu ametangaza kutoingia darasani, unashangilia tu, tambua huko sio kwako. Unapoteza muda na walai hutatoboa. Ukifanya kazi unayoipenda, lazima uwe mwaminifu kama Maalim Seif wa Zanzibar aliyepewa shilingi bilioni 7 kama zawadi yake na mfalme Brunei. Yeye akaziingiza kwenye akaunti ya serikali. Watu wengi wameshindwa kutimiza ndoto zao maana wanafanya wasivyovipenda. Wengine wanatelekeza ndoto za wazazi wao. Tatizo la kufanya kitu usichokipenda, Ukikumbana na changamoto kidogo na kata tamaa mazima. Lazima ukifanya kitu unachokipenda siku zote utajikuta ukiamini unaweza bila kujali ni wangapi walishindwa. Tena utafanya kwa ufanisi mkubwa maana unataka wajue wewe ni nani. Tena hutaona hatari kulipa pesa ili kujifunza zaidi, ili ufanye kilicho bora zaidi. Watu wote waliokombolewa kifikra waonapo watoto wao wanapenda kufanya kitu fulani, watawalea na kuwakuza katika kitu hicho. Unakuta mtoto wa miaka 4 anasoma shule ya kile anachokipenda. Lakini katika familia za wafungwa wa fikra, mambo huwa ni tofauti. Huko mzazi anakwambia, somea sheria kwa sababu mtoto wa jirani anawasaidia sana wazazi wake. Usichoke kufanya kile unachokipenda na wala usijilazimishe kukipenda kile unachokifanya kwa sababu ipo siku utakosa amani na kuharibu. Ukifanya jambo usilolipenda, utalifanya kwa kulipua. Masha Sineta anasema unapofanya kitu unachokipenda ni rahisi kufanikiwa kwani utakifanya kwa moyo wako wote, bidii yako yote, akili zako zote na ubunifu mkubwa pasipo kukata tamaa. Jamaa mmoja alipenda mtoto wake awe daktari, akaamua kumnunulia vitabu vya sayansi pamoja na chakula cha kutosha. Akamfungia ndani. Baada ya siku kadhaa akamuuliza, umeelewa nini mwanangu kwenye hivi vitabu? Mtoto akasema nilichogundua ni kwamba hivi vitabu havijaandikwa kwa mkono. Vimeandikwa na mashine. Baba alitamani kumtafuna. Hapa baba alionyesha bado yuko kifungoni, anahitaji kukombolewa haraka sana. Sifa ya 14. Watu waliojikomboa kifikra wanaishi kwa ajili ya watu wengine, maana imeandikwa watu ni mtaji. Mtoto alimuuliza baba yake, "Baba, unaweza kumwachia hilo gari lako house girl akaliendesha?" "Siwezi kumwachia gari langu hili, aliendeshe ni ghali sana," alijibu baba. "Je, mnaweza kumwachia chumba chenu house girl kikiwa wazi na mkaenda kazini?" Haiwezekani kamwe, kuna vitu vya gharama na pia heshima haitakuwepo. Je, unaweza kumpa house girl ATM kadi yako na namba ya siri akakuchukulie pesa? Mtoto unatafuta balaa sasa. Unataka siku akiiba hii kadi akachukue pesa zote tuwe maskini? Si thubutu. Ah, kumbe hauwezi kumkabidhi chochote chenye thamani house girl. Sasa kwa nini mnanikabidhi mimi kwa house girl na nyie mnaenda kazini mpaka mnarudi? Kumbe mimi sina thamani kwenu eh? Baba ni mtumwa wa fikra. Anahitaji ukombozi wa fikra. Aliyekombolewa kifikra hawezi kuthamini vitu kuliko damu yake. 15. Mtu aliyejikomboa kifikra husimamia ukweli maana imeandikwa ukweli huhangaisha wanaopuuza. Babu alimwambia mjukuu wake, jifiche mwalimu wako anakuja. Si haujaenda shule leo? Mjukuu akamjibu, jifiche wewe babu, mie nimeomba ruhusa kuwa wewe umekufa. Uongo wa mjukuu ulimpa shida babu. Njia ya muongo ni fupi. Siku zote uongo hauchanganywi na ukweli ukabaki kwa ukweli. Sumu kidogo ya panya haichanganywi na unga kikabaki kwa chakula bali sumu. Chakula jumlisha sumu ni sumu. Hapo hakuna cha inategemeana. Watu waliokombolewa kifikra hawawezi kudanganyika kwa ukweli kidogo ndani ya uongo mwingi. Uzuri wa ukweli huwaweka watu huru, lakini tatizo unaweka mbali na makao ya Kaisari, alisema Yeriko Nyerere. Uongo huwaweka watu karibu na malango ya Kaisari, lakini mioyo yao huwa ni yenye hofu na mashaka. Hawako huru katika jamii zenye washenzi wengi, wa kweli hufa maskini na waongo hufa matajiri. Jamaa alimwaga mke wake na kwenda semina Songea kwa wiki nzima. Kumbe alihamia kwa jambazi la kike nyumba ya pili toka kwake. Siku ya kwanza alipoamka asubuhi alichungulia kwake kukoje. Si kamuona jamaa yuko nje ya nyumba yake kavaa taulo lake anapiga mswaki. Akapiga kelele, "We nani wewe? We nani wewe? We nani wewe?" Jamaa akajibu, mshikaji mambo ya mjini haya. Mume wa huyu mama akaenda Songea, imebidi nije kujinyosha hapa. Mume kajibu kwa uchungu, "Shenzi mkubwa. Ngoja nirudi toka Songea. Nakuwa." Alimpanga mke wake akapangwa. Sifa ya 16. Watu waliokombolewa kifikra ni wepesi kukubali makosa maana imeandikwa mkamilifu ni Mungu. Mwalimu mmoja wakati anafundisha kwa bahati mbaya alijamba. Wanafunzi wote wakaziba pua na kuanza kucheka.
Mwalimu alijisikia vibaya kweli hadi akaamua kuomba likizo ya mwezi mzima ili atakaporudi akute walau wanafunzi wamesahau. Mwezi ulipoisha akarudi na kuingia darasani. Alipowauliza tulishia wapi, wanafunzi wakamwambia tulishia pale ulipojamba. Mwalimu akapigwa na butwa na akaamua kuacha kazi jumla kwa sababu aliamini yeye ni mkamilifu siku zote na hivyo hakustahili kukosea. Alijiweka level moja na Mungu. Angelijua hakuna mkamilifu chini ya jua, swala la kujamba lisingemsumbua akili. Watu waliojikomboa kifikra hawasumbuliwagi na makosa wafanyayo, maana binadamu ni viumbe dhaifu na ukamilifu ni wa Mungu peke yake. Hii inawapa nafasi ya kukwepa dhambi ya kujilaumu kwa yaliyopita. Huwezi kuwakuta wakilaumu watu hovyo. Sio wenzako wakikosea unawalaumu utadhani wewe hujawahi kukosea. Sifa ya 17. Watu waliokombolewa kifikra hawashughuliki na kelele za watu, maana imeandikwa ukimrushia mawe kila mbwa anayekubwekea, hautafika uendako. Pale unapoona mtu anajaribu kumzuia mbwa asibweke, wakati ni sehemu ya maisha yake kubweka, lazima utajiuliza mtu huyu anatumia nini wakati wa kufikiri. Maisha ni safari kutoka tumboni kuelekea kaburini. Ya nini kupotezewa muda na watu wenye akili ndogo? Ili mtu aendelee kubaki na mawazo chanya ni lazima apinge kukaa na watu wenye mawazo hasi. Yuko tayari kudondosha marafiki mizigo. Sifa ya 18. Watu waliokombolewa kifikra wako focused, maana imeandikwa. Kila jambo na wakati wake. Mwanamke aliingia kwenye teksi akitaka huduma akiwa uchi wa nyama na maini. Dereva akawa anamshangaa. Mwanamke akamuuliza, unashangaa nini? Hujawahi kuona uchi au? Ninachoshangaa si uchi wako. Najiuliza pesa kunilipa, utakuwa umeiweka wapi? Dereva alikuwa kazini, masuala ya uchi hayakumuhusu maana kila jambo na wakati wake. Kuna wakati wa kupanda na wakati wa kuvuna. Wakati wa kuzaliwa na wakati wa kufa. Wakati wa jua na wakati wa masika. Wakati wa kupata na wakati wa kukosa. Na inatakiwa unapomuomba Mungu muombe kulingana na wakati, hauwezi kuomba mtoto kabla haujaomba ndoa. Sifa ya 19. Watu waliokombolewa kifikra ni watoaji sana, maana imeandikwa. Kutoa ni moyo wala si utajiri. Hakuna mwanadamu aliye maskini kabisa kakosa kuwasaidia wengine, aliwahi kusema Faraja Masa kupitia kisa hiki kitamu kama maji ya mtungini. Jamaa mmoja alimuuliza Buddha, kwa nini mimi ni maskini sana? Buddha akamjibu, wewe ni kwa sababu hujajifunza kutoa. Yule mtu akamjibu, mimi maskini sina kitu chochote cha kutoa msaada. Buddha akamjibu, unavyo vitu vya kutoa. Sikiliza, una uso ambao unaweza kumpa mtu tabasamu, una mdomo, unaweza kuwapa watu maneno ya faraja. Una moyo, unaweza kuwapa watu upendo. Una macho, unaweza kuwaangalia watu kwa uzuri. Una mwili, unaweza kuwasaidia watu kwa nguvu zako. Buddha mwisho akamwambia hakuna mwanadamu aliye maskini kabisa kakosa cha kuwapatia wengine. Wahenga walisema kutoa ni moyo wala si utajiri. Watu waliokombolewa kifikra wanaijua siri hii, ndo maana wanafanikiwa sana. Heri kutoa kuliko kupokea. Afrika tuna matajiri kibao, lakini hadi pesa za kujenga zahanati ya kijiji tunategemea kuomba kwa wafadhili. Hatuna utamaduni wa kufadhili miradi yetu. Wenye NGOs watakubaliana na mimi. Calls for proposals zote ziko funded na watu wa nje ya Afrika. Shame on you.